Kusema kweli, kwanza of course kama balozi ni kazi yangu kutangaza nywele ya kampuni ambayo nafanyia kazi. Kwa hiyo of course mteja akija kuuliza swali lolote la nywele nitamdirect Prima Afro. Yes, na kuhusiana na kama siku moja ningependa kuwa na nywele zangu au nini, nadhani katika wakati ambao utafika vitu vitaonekana. Si ndio? Yes.
Ni moja ya matamanio.
Siwezi kusema kama moja ni ya matamanio, lakini labda ukifikiria kibiashara zaidi, mimi ni mfanyabiashara. Nikiona kama kuna chance ya kupata mapene zaidi hapo, inshallah.
Basi naomba la mwisho moja.
Speaking kwenye biashara, unasema ni mfanya biashara.
Yes.
Uliulizwa mwanzo kuhusiana na Fantasy na kuna sauti huko nyuma nilisikia inasema kwamba Hamisa naye katia mzigo pale, jina la mtoto wake litumike, inaingiza tu mzigo.
Yes. Licha tu ya fantasy kuwa jina la mtoto wangu, fantasy ni neno. Kwa mtu ambaye anajua lugha vizuri, nadhani atakuwa anaelewa fantasy inamaanisha nini. Kwa hiyo ilitokea tu kwamba fantasy ni jina la mtoto wangu, lakini fantasy pia ni neno ambalo lipo katika hata dictionary. Yes. Lakini kwa elimu, mimi sio tajiri. Ndo napambana hapa. Nimewambia tu nalipwa hela nzuri, hela nini. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba mimi labda ndo mwenye pesa zaidi. Sio mimi na dada yangu. Yaani kama nina hela nyingi kwanza nitaenda kula pale bure. Kwa hiyo nitaenda kula bure, lakini ndio hivyo tunapambana ili tupate wepesi katika maisha hivyo. Yes, ndio maana tunafanya kazi kila siku. Nisha motivate kwenye vitu vingine huko, kwenye kupendeza, kwenye kunini, kwenye kuchapa kazi, kwenye kuwa mama mzuri.
Yeah.
Vingine jamani niwaachie matajiri.
Ni ushamba kusema una hela.
Sio shamba. Kwa nini wewe shamba?
Basi.
Si ni maamuzi, ni maamuzi.
No. Okay.
Ni maamuzi ya mtu binafsi ambayo kwangu mimi sijayaamua kwa upande wangu. Yes. Mimi ni mtu ambaye kwanza napenda kusimama ama kukaa katika nafasi yangu. Hata siku moja katika haya maisha huwezi kukuta nimetoka katika hiyo nafasi. Kwa hiyo chochote kile ambacho nahisi kina ulazima wa uwepo wangu ama kuna mtu atahitaji msaada wangu, akiniambia katika jambo ambalo niko nalo uwezo wangu nitalifanya. Yes, lakini pia unajua kama kampuni tuseme ya Belaire, siruhusiwi kuongelea kampuni nyingine kwa leo kwa sababu niko na Prima Afro, lakini ni kampuni ambayo ime involve wasanii wengi tu mbalimbali, ma producer kama kina Estukizi, Rosary, Fina.
Fina, yeah.
Kwa hiyo ni wengi tu, sio peke yangu, wapo kina Rayvanny na vitu vingine. Kwa hiyo yes, yeah, that's the answer to you. Kwa hiyo wapo wasanii wengine ambao tayari wapo kwenye kampuni yetu ya Belaire. Kwa sababu ukiongea Rick Ross, mimi nafanya kazi na Belaire, Belaire imenifanya nifanye kazi na Rick Ross. Yes. Mtu ni heka heka. Mimi na heka heka nyingi. Mimi nadhani tu ni heka heka kwa sababu mimi nadhani kila siku ukiingia Instagram utanikuta tu katika namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ukiwa tu upo katika midomo ya watu, nadhani watu wanakuwa curious, wanataka kujua wewe nini zaidi. Na pia mimi kama nilivyosema hapo awali, mimi nimepata bahati ya kwenda nchi mbalimbali, kujumuika na mastaa mbalimbali wa katika nchi hizo. Kwa hiyo na wao kunifollow nadhani pia inasaidia kupush katika namna moja ama nyingine. Na pia nyie ndugu zangu waandishi wa habari, kama mkija hivi mkienda kuandika habari watu wananiona. Kwa hiyo ni jambo la heri. Na vitu vingi kusema kweli, kwa sababu mwisho wa siku tunafanya kazi ili tupate chochote kitu, si ndio? Kwa hiyo mshahara uko mzuri jamani. Ni hivyo tu, siruhusiwi kusema hapa, msije mkaniteka bure. Yes, kwa hiyo Prima ni kampuni ambayo kwangu mimi kusema kweli sijapata changamoto yoyote. It has been a good experience. Na hata siku moja huko akija kupatikana mwingine, na uhakika atakuja kuenjoy sana. Mimi na enjoy kufanya kazi na Prima. Kuna mtu ambaye hapendi kupendeza. Mimi kazi yangu ni kupendeza. Yaani nalipo hivi nikasuke nipendeze nyinyi. Mpaka nasikia raha.
Lakini Hamisa, mara mwisho kwenye balozi yako ya Prima ulimwambia tajiri hapo kwamba akuongezee mshahara.
Mshahara nimeongezewa.
Umeongezewa, na leo pia umesema huwezi kutaja mshahara, labda pengine.
Siruhusiwi tu, lakini ningewaambia mngeniteka humu.
Lakini niongezee kwenye swala la bingo ulivyoongea kuhusu mafanikio. Unajua ukiacha masuala ya mikataba mara nyingi tunajua hatuwezi kuexpose hivyo.
Ameshanifuata tangia ana miaka mingapi? Tangia miaka 6 nadhani, sasa hivi ana miaka 9. Lakini sijaona kama ni wakati sahihi. Naona kwanza asome kwanza, umaarufu upo ataukuta. Yes, kama amepangiwa na Mwenyezi Mungu kuwa maarufu atakuwa, kama amepangiwa kufanya vitu vingine atafanya.
Yes.
Na ni deal hilo tu au kuna madili mengi sana utapangiwa?
Mengi sana kusema kweli, na sio tu kwa fantasy tu, hata kwa mtoto wangu yule Dylan, yes, napataga mara nyingi sana sana sana. Mpaka manager saa nyingine anasema jamani, tuchukue hii hela nzuri. Lakini bado, yani bado wana muda wa kukua. Yes. Ni tayari nina fan base kubwa sana. Kama mna kumbukumbu vizuri, nishaendaga nchini Kenya, Uganda kufanya events nyingi tu. Na hata kwenye insights zangu za social media, I have a lot of followings from those countries. Ndio maana imekuwa rahisi. Na pia katika upande huo pia nimeshashirikiana na baadhi ya watu maarufu katika hizo nchi. Kwa hiyo tayari yani connection yangu iko vizuri. Yes. Na mimi, sorry, na mimi nishakuwaga trained nchini Kenya kwenye masuala ya nywele. Yes.
So sasa utakuwa unaenda pia kama unakwenda kabisa sasa.
Yes, Roger. Nitakuwa naenda kama una kumbukumbu vizuri, hapa dakika chache zilizopita bosi wangu alikuwa anasema kwamba nitakuwa naenda katika hizo nchi ambazo zimetajwa kwa ajili ya kazi.